Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na leo hii tutakuwa na somo zuri sana linaitwa kupambanua roho. Hili limekuwa ni somo la muhimu sana sana sana, sababu kuna watu wanapokea ndoto kutoka kwa watu wengine na hawajui wafanye nini. Kuna watu wanapokea unabii hawajui wafanye nini. Kwa hiyo itakusaidia sana sana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tutaanza kwenye ndoto, tutakuja kwenye maono, tutakuja kwenye unabii, alafu tutamalizia na ishu ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini kabisa utasikiliza vizuri sana nitakapokuwa nakuelezea. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, tunaanza kuandika sasa. Ndoto ni nini? Wangapi hapa ambao hawajawahi kuota kabisa? Nyosha tu mkono wako. Yaani hujawahi kuota kabisa? Hamna, si ndio eh? Kwa mara nyingi watu mmeota, si ndio? Kwa basi, huwa watu wengi mmeota. Nipelekee, simama. Nipelekee kwa mtu yote, mtu yote ambao unafikiri unaweza kusema ndoto ni nini? Ndoto ni nini? Kama haupo nitakupiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto ni unabii.
Ni?
Unabii.
Amen. So wewe unaguna. Taja na wewe sasa. Kasema ndoto ni unabii. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nitaelezea kwa jinsi ninavyoeleza. Ndoto ni collection ya events ambazo zinakuwa zimefanyika.
Azungumza Kiswahili.
Ndoto ni mkusanyiko wa taarifa ambazo unaweza kuwa umezipata katika section mbili. Yanawezekana katika ulimwengu wa macho na nyama ikaja ukaota usiku, au Mungu akasema na wewe kwa ajili ya jambo fulani kwa majira fulani na muda fulani. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninavyoelewa, ndoto ni picha au taarifa fulani inayomtokea mtu wakati akiwa amelala, inaelezea tukio fulani. Sasa linaweza nikawa ni tukio la kiroho au ni tukio ambalo mtu amelikumbuka kutokana na shughuli zake za kila siku.
Amen. Pigeni makofi. Kwa hiyo ndoto ni nini? Ndoto ni taarifa ambazo mtu unaweza kuwa nazo na zinaweza zikaja kwa audio. Ni nini audio? Sauti au picha. Lakini vitu vyote hivyo vinafanyika mtu ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusome kutoka kitabu cha Ayubu mlango wa 33 mstari wa 14 mpaka 15.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 33 mstari wa 14 na wa 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Manake Mungu ambaye tunamtumikia Mungu ambaye sio mute. Ni Mungu ambaye ni halisi. Na yeye anazungumza. Anazungumza kupitia kwenye ndoto. Sasa nasema kikawaida Mungu huzungumza mara ya kwanza na mtu, alafu anamwangalia kwanza huyo mtu. Kama huyo mtu anapuuzia, anazungumza tena mara ya pili kwa huyo mtu. Na kama huyo mtu anapuuzia, basi Mungu anamwacha. Lakini kila wakati Mungu huwa anazungumza. Na kwa sababu sisi wote hapa tuna muda wa kulala, kwa hiyo Mungu huwa anazungumza kwa njia ya ndoto. Ndio maana ni muhimu sana kujua kabla haujalala unafanya nini. Kuna mwingine kabla hajalala anasikiza Bongo Flava tu. Lakini kuna umuhimu sana wa kujua kabla hujalala unasikiliza kitu gani na unafanya nini. Kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu anaenda kuzungumza na wewe. Mimi ni kawaida yangu kila wakati kabla sijalala, huyo ni mimi, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijalala huwa nachukua worship afu na play hiyo worship, kwa ninalala. Sasa wewe mwenyewe huwa unafanya nini kabla ya kuingia kulala? Kuna mtu mwingine umekerwa na mtu afu unasema yani huyu kesho ni naye, yani kesho ni naye, usiku unalala. Mungu akikuangalia hivyo na huyu labda nitazungumza naye kesho, kwa sababu kabla ya kesho huyu kutakuwa kuna shida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema uzungumza mara ya kwanza, akiona umepuuzia anazungumza mara ya pili. Lakini kuna watu ambao Mungu huendelea kuzungumza nao tu, kwa sababu Mungu anajua kitu ambacho anakitaka toka kwa hao watu. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza Alafu utaruka utasoma wa 4 mpaka wa 10.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Mstari wa 4. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena.
Mara ya kwanza hiyo. Unanisikia? Mara ya kwanza,
Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Mara ngapi hiyo? Mara ya pili,
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Mara ngapi hiyo? Ya tatu,
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena, utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akazungumza mara 4 kwa njia ya ndoto. Lakini kikawaida Mungu huwaga anazungumza mara 2. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mara ya kwanza, kama hujazingatia anakuja tena mara ya pili. Anakuambia. Lakini kwa Samueli, kwa sababu Mungu alikuwa anamuita kuwa nabii, kwa Mungu alikuwa anakusudi naye kubwa sana. Kwa akaenda kumuuliza mzee Eli mara 3. Mpaka mzee Eli alipomwambia kwamba nenda ukamwambie Bwana aseme na wewe. Akaenda akamwambia Bwana, na Bwana akaanza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hili eneo la ndoto ni lazima uwe na Eli wako. Wewe ni declare mapema kabisa kwamba jamani, pamoja na kwamba nafundisha somo la ndoto, nisipokee message nyingi kuhusiana na ndoto, maana najua na nikishaanza kufundisha hivi kuna watu wataanza kuota sana. So nitakufundisha namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kanipigia simu saa 9 usiku. Kuna wengine wanaonaga subira. Saa 9 usiku ashtuka tu. Baba yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitakufundisha namna gani unaweza kufanya, amen? Ili tusisumbuane. Kwa ni lazima umtafute pia Eli wako. Na mimi leo nakuwa kama Eli wako. Bwana Yesu asifiwe. Kukuelezea nini unatakiwa kukifanya pindi unapoota ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Pia ukimwangalia Farao, Naye aliota ndoto mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Aliota mara ya kwanza, akakaa, akarudi kulala, akaota tena mara pili. Nisomee kwenye Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 32.
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili.
Kwa vile ilivyokuja mara, kwa ndoto nyingi zikija mara mbili, Mungu ana haja nayo, anatakiwa kulithibitisha hilo neno. Anasema na ndoto ya Farao kwa sababu kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amethibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinatokea, na mara nyingi hivi vitu vinapotokea mtu akiwa amelala. Maana ni tofauti sana na maono. Baadaye nitazungumzia maono, lakini ndoto huwa inatokea kama mtu kafanyaje? Kalala. Sasa kuna wakati ndoto ambazo huwa zinatokea kwa mtu huwa mara nyingi zinakuja kufulfill, zinakuja kutokea. Kwa mfano, kuna siku moja nilikuwa sebleni na nilikuwa nasoma Biblia. Kama sikuseni, nafikiri nilikuwa mwaka wa kwanza hivi chuoni. Nasoma Biblia, ghafla ukanipitia usingizi. Nikalala. Sasa mtu anataka kuuliza kwamba, "He, ulala wakati unasoma Biblia?" Kwa nikalala. Na nilivyolala nikaota. Nikamwota Alpha ametoka kaenda pale Mabibo Hostel. Na kaenda kuongea na mdogo wangu mimi Moke. Kaenda kaongea na Moke. Baada ya kutoka Mabibo Hostel akapanda gari, nikamshusha sehemu, akashuka, akawa anataka kuvuka barabara. Na alipokuwa anataka kuvuka barabara, ghafla nikaona kuna gari linakuja. Afu hilo gari likambamiza. Lilipombamiza Alpha, yani nilikuwa nikimwangalia nguo hazitamaniki. Sasa mimi katika ndoto nikasema, ha! Jamani, bora ningekuwepo hivi visingetokea. Alafu hapo hapo nikasikia sauti nasema, havijatokea bado, unatakiwa kuomba ili visitokee. Nikaamka, nikaitafakari ile ndoto, nikasema hapana, ngoja kwanza niingie kuomba. Nikaingia kuomba. Nikaomba. Nilipomaliza kuomba, nikachukua simu, nikampigia Alpha. Kwenye ile ndoto nilimwona amevaa shati ya light blue na suruali nyeusi. Nikampigia Alpha. Akapokea simu. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko eneo la Manzese narudi FM. Nikamuuliza umevaa nini? Akaniambia nimevaa shati la light blue na suruali nyeusi. Nikamwambia basi, Nikaiacha. Nikarudi nikaanza kumshukuru Mungu. Baadaye ndo nilikuja kumuelezea. Lakini wakati wa ile ndoto na nilivyoshtuka, manake kuna kitu ambacho kilitakiwa kutokea. Kama ningeamua kumpigia simu kabla ya kuomba, ingekuwa ni shida. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza niombe, na niomba karibu dakika 15. Mpaka ndani yangu nikajisikia amani kabisa, ndio nikapiga simu. Sasa kuna wale watu wakishaota ndoto, kitu cha kwanza ni simu. Ah, nimekuota bwana umekufa. Mungu akusaidie sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama kuna mtu anayeongozwa kwa kuotwa ni mimi hapa. Si ndio mchungaji wako? Kwa hiyo ninaotwa isivyokuwa kawaida, ninaotwa. Na mtu akinitumia naambia sawa, nitaifanyia kazi. Kuna vingine vinakuwa vya kimungu, kuna vingine vya kishetani. Ila vyote nataka kuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo vinatokeaga ambavyo mara nyingi unaota ndoto alafu hicho kitu kinakuja kuwa kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tushirikiane, amen. Nataka tushirikiane. Kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unaviota hata kama ni ndoto ya kipepo, lakini labda umeota unapigwa risasi alafu kaja kuamka ukagundua kwamba una shida kwenye mguu, na unaangalia kwenye risasi hiyo ilipiga kwenye nini? Kwenye mguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tu hayo maelezo machache kuhusu ndoto yako, alafu kitu gani kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilitokea? Nitakuelezea baadaye maana yake ni nini. Kama kuna mtu hapa ananyosha mkono, karibu sana. Nitaruhusu kama watu watatu hivi.
Huo tulikuwa bado hatujawa kanisa, tulikuwa ni huduma. Nafikiri ni kwenye mwaka 2018 au 19. Na hizo ndoto zilikuwa zinakuja mara nyingi sana. Nilikuwa naota, naona watu wengi, alafu naona mazingira ya hapa kanisani. Naona watu wengi sana, alafu nikiangalia mbele naona kuna viti viko juu. By then kipindi kile tulikuwa tu ni huduma, yani kawaida tunakuja wote tunakaa pamoja, mtumishi anapanda, anahubiri, anafundisha, tunaomba, tunaondoka. Lakini nikawa naona kuna viti viko mbele, alafu kama madhabahu iko juu, naona watu wamekaa juu, watumishi, alafu kama wanaombea na watu ni wengi sana. Ikapita, nikakaa tena, nikaja nikaota, naona tunashiriki chakula cha Bwana. Nikawa namtumia mtumishi Sunbella, namwambia mbona kama naota tunashiriki meza ya Bwana, hivi hichi kitu kinafanyikaga kwenye huduma? Sijawahi kuexperience, sijawahi kuona. Basi ikaenda ikaenda hivyo, zikawa zinafululiza. Na baadaye sasa, baada ya muda kupita kidogo, ndo tukaja tukaanza kuwa kanisa. Nikagundua okay, Kumbe kwa kipindi kile Mungu alichokuwa anazungumza ni kwa habari ya kuwa kanisa, pamoja na kwamba bado tulikuwa katika ngazi ya huduma. Amen.
Amen. Pigie makofi. Nataka watu wawili tena.
Mimi huwa namuombaga Mungu anipe taarifa kuhusu mtoto wangu Ivan. So ananipa taarifa through dreams and ndoto. So ilikuwa 2020 nilifiwa na mdogo wangu. Mdogo wangu alipotimiza mwezi, nikaletewa ndoto ya mtoto wangu kwamba ninaona majeneza mawili, moja jeupe, nyingine la brown hivyo, na nyingine hiyo moja ni la mtoto wa shemeji yangu hivyo wa kike. Na namuona ndani ya jeneza, namuona kama alivyo, yani amevaa nguo zake nyeupe kama mtoto anavyozikwaga mtoto wa kike hivyo, na mtoto wangu vivyo hivyo. Sasa nikasema hii sio sura ya Ivan. Anyway, nikashtuka hapo hapo. Niliposhtuka nikaamka kusali, nikakemea, nikavunja ile ndoto, nikaifuta, nikaa na sali na sali na sali. Baadaye sasa nikamshirikisha, kipindi hicho nilikuwa sisali hapa, nikamshirikisha mchungaji ambaye nilikuwa nasali kwake, akaniambia kwamba hatakufa. Basi nikaingia prayer room. Nilipoingia prayer room, sababu tuko Arusha bado hatujaondoka, kwa sababu tumeenda kuzika Arusha mdogo wangu. Nikaingia kule nikaa na sali na sali na sali na sali na sali na sali. Nikachukua sadaka, Roho Mtakatifu akaniongoza nichukue sadaka niende nazo kwa mtumishi yoyote ambaye yuko Arusha. Hivyo nikaenda. Nilivyoenda nikampa sadaka, nikamwambia nimeota 1 2 3. Akaniambia sababu umesali haitakaa itokee tena. Hivyo. Sasa baada ya mwaka mmoja hivi, yule mtoto ambaye kosa nililolifanya mimi ambalo linaniumiza mpaka leo, sikumwambia mama yake yule mtoto. Yule mtoto alifariki. Na the same thing nilichokiona kwa yule mtoto jinsi alivyo vile vile ndo alivyozikwa. So nikasema kwa hiyo mimi nisingesali na mtoto wangu naye angeenda. Juzi tena hapa wiki hii niliota mtoto wangu tena. Nilimwota kishimbo. Nilimwota akiniambia, Irene, najua mtoto wako anaumwa, Ivan ana kifua na mafua. Akaniambia remain only 6 days mtoto wako kufa. Ilikuwa Jumatatu hivyo. Kiukweli kabla sijapiga simu sijafanya nini, nilimshikilia mtoto, maana nilikuwa nimelala naye. Nikamshikilia hivi, nikafuta na kataa roho ya mauti juu ya mtoto wangu, hutakufa, utaishi miaka 100 hivyo. Basi miaka 100. Na huwa ndo namsemeshaga hivyo kila siku hivyo. Basi baada ya hapo, leo ni siku ya ngapi? Ya 7. Mtoto wangu yuko vizuri. Yaani namshukuru Mungu kwa hilo. Ila nilimshirikisha mtumishi Kishimbo, hata Daddy Ben nilikutumia message, niliwatumia watumishi wote hapa kanisani. Hivyo.
Amen, amen, amen. Ndoto ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwaka juzi nilikuwa nauguliwa na mama mkubwa na shemeji yangu. Nikaota kule Mbeya ambako ni kijijini kwetu, mtoto wa mama mkubwa analia afu ninampa pole. Na yule shemeji yangu nyumbani kwake ilikuwa ni Songwe. Na mwenyewe nikaota nyumbani kwake kuna msiba. Na nikawaota watu ambao katika hali ya kawaida, kwa sababu tumetawanyika, wengine wako Dar es Salaam, wengine Dodoma, wengine Mbeya, sehemu mbalimbali, lakini nikaota nimekutana nao hilo eneo ambalo kuna msiba wa huyo shemeji yangu. Na baadaye kweli, of course niliomba kuzuia hiyo roho ya mauti, lakini sikupata amani ili nijisikie kwamba hiyo roho ya mauti imetoweka. Baadaye kweli ikatokea wote wakafariki kwa nyakati tofauti. Lakini nilivyoenda kwenye msiba wa shemeji yangu, pale mahali ambapo tulienda kuzika ni mahali ambapo kabla nilikuwa sijawahi kufika hata mara moja. Lakini watu niliokutana nao pale ambao wengine hata miaka 5 ama 6 hatujawahi kuonana, nikakuta tuko nao pale, na nikakumbuka ile picha niliyoiona kwenye ndoto Ni vile vile. Hizo ndo ndoto zangu.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Ukiwa unaota ndoto, na ndoto ambayo inatoka kwa Bwana, kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, unaweza ukaomba na Mungu akakupa amani. Sasa hiyo amani inaweza ikaja kwa vitu viwili. Amani ya kwamba unatakiwa kukibeba kile kitu, au amani kwa ajili ya kukiondoa kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, inawezekana kabisa. Unaweza ukaomba kwa habari ya jambo fulani, ukaja ukaota ndoto, na baada ya kuota hiyo ndoto ukaingia kwenye maombi na Mungu akakupa amani kabisa ndani yako. Na hiyo amani aliyokupa Mungu ndani yako sio kwamba hilo jambo halitatokea. Hilo jambo litatokea. Na likitokea hilo jambo, unashangaa ndani yako unajisikia vizuri kabisa. Though una uchungu, lakini ndani yako unajisikia amani. Kama likitokea na haujaomba, ndani yako unajisikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ami, ndoto ilianza hivi. Tulipewa assignment ya kuanza kufanya kazi ya Mungu Bukoba. Tulipofika tulikuwa watumishi wawili. Ilikuwa hiyo sehemu ni ngumu sana, lakini kwa neema ya Mungu tuliingia. Baada ya kuingia tuliomba kwa maelekezo, lakini baada ya muda tumelala usiku, nilifuatwa kwenye ndoto. Nikaambiwa, kwa nini umeharibu vitu vyetu? Na huyu alikuwa amevaa suti, ananiambia kwa ukali. Asubuhi nikamuuliza mwenzangu, umepata ndoto yoyote? Akanambia hapana, kazi ilikuwa shwari. Basi baada ya kutoka pale, kuna incident ikatokea ya ile roho kukatika. Lakini tukiwa safari na kuja kumshukuru Mungu, siku ya tatu nikaletewa ndoto. Watu wamekuja na silaha, wanapiga risasi, wananipiga mimi risasi, lakini hizo risasi hazifikii, wanajiuliza kwa nini haziingii. Ghafla tu nikasikia, mimi Mungu nipo, nitakutetea. Lakini baada ya hapo, baada ya kupata ile ndoto na kumaliza, siku ya pili nikaambiwa ingia kwenye maombi ya kujikomboa ya siku 5. Ndio ikawa imekuwa hivyo. Mungu awabariki sana.
Amen. Nataka kusikia na zile ndoto za kipepo pepo zile. Najua zipo. Wale kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nitakumbuka vizuri, ilikuwa ni mwaka 2017 au 18. Nilikuwa nimelala, niliota ndoto nyoka ananiingilia sehemu zangu za siri. Hiyo ndoto ilinitesa sana, nikamshirikisha my cousin. Akanambia tuiandike message tumtumie mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege. Tukafanya hivyo, lakini ile message haikujibiwa kwa wakati ule. Baadaye ikatokea neema ya Mungu, Mwalimu Christopher Mwakasege akafanya semina ya ndoto. Akawa na somo linasema ndoto na maana zake. Katika ile semina nilifuatilia sana, nikaomba, nikatoa sadaka. Namshukuru Mungu, siku moja nikiwa nimelala, nikaota ndoto, yule nyoka anatoka, akafika hapa kwenye paja langu, nikasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nikampiga sijui na kitu gani, yule nyoka akafa.
Amen. Umeona sasa mambo hayo? Ndoto nyingine. Yuko wapi?
Mimi ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 7 2017. Tulianza safari na familia tarehe 16 kuelekea Kigoma kupitia njia ya Katavi. Tunafika Tabora, tukalala Tabora. Sasa asubuhi wakati wa kuendelea na safari, mimi nilikuwa nimelala nyuma kwenye gari. Dereva alikuwa baba yangu na mama yangu amekaa upande wa kushoto. Nikiwa nimelala niliota kuna watu zaidi ya 8, watu kama 8 wako upande wa kulia wa dereva, wamevaa nguo nyeusi wakiwa wanalisukuma gari liendekee upande wa kushoto wakipiga sana kelele. Nikaamka nikamshirikisha mama yangu aliyekuwa mbele. Wakasema kwamba anajua gari zima, wakasema wewe unaota tu, endelea kulala. Kwa bahati mbaya niliporudi kulala niliamka siku inayofuata nikiwa hospitali ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo na nilipohadisiwa ile ndoto na incident ya safari ni kwamba lile gari liliacha njia likaelekea upande wa kushoto na kupata ajali. It means kwamba ni kosa lilifanyika wakati wa ndoto, ndipo wakati ambao wale watu waliolisukuma gari na kuacha njia lilifanyika. Ni ndoto ambayo it seemed like regret of all time of my family, kwa sababu my mother until today anaumwa kutokana na ile ajali. Kwa ni ndoto ambayo ilitokea na haikuweza kufanyiwa chochote na ikaleta implication mbaya kwenye maisha yangu. You see daddy, na I have na alama usoni until today kwa sababu nilishonwa kupitia ile ajali. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali ambayo ilionyeshwa kwenye ndoto, lakini hatukuweza kuifanyia maombi au kufanya chochote kama ulivyotuelekeza. Kwa hiyo ni ndoto ambayo ilionyesha na ikabadilisha direction ya maisha.
Amen, amen, amen. Inatosha sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kumbe ndoto zote ambazo zinatokea zinaweza kuleta athari kwenye maisha yetu. Na athari zenyewe wakati mwingine ni kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tujifunze hapa. Baadaye nitakuonyesha namna ya kutafsiri hizo ndoto. Amen. Wafalme wa Kwanza mstari wa 3 mlango ule wa 5. Hizo ni habari za Suleiman. Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Soma tena mstari wa 9.
Mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako, na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yanatokea Suleiman akiwa amelala. Nisomee mstari wa 11 mpaka 12. Mpaka 12.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Baada ya kumpa huo moyo, kuna kitu kikatokea mstari wa 13, soma.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa mali na fahari zote. Sasa nini ambacho kikatokea wakati anaanza kuhukumu?
Maana hivyo vitu vimetokea akiwa kwenye ndoto. Maana ni katika ulimwengu wa roho. Ndivyo vitu vimetokea. Lakini nini kikatokea akiwa kwenye ulimwengu wa mwili? Bwana Yesu asifiwe. Nisome mstari wa 15.
Naye Suleman akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote.
Mstari wa 26.
Mstari wa 26, 28.
28.
Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna umuhimu sana wa kuichambua ndoto. Kuna umuhimu sana wa kuichambua ndoto. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua kwamba hii ndoto imetoka kwa Mungu ama sio Mungu. Kwa hiyo andika kitu cha kwanza, hiyo ndoto imetoka kwa Mungu. Ungeandika namba 1 ya Kirumi pale. Kama imetoka kwa Mungu itaambatana na neno la Mungu. Namba 2, ukimaliza kuiota hiyo ndoto utafanya maombi, aidha ya kumshukuru Mungu au ya kukemea. Na kitu cha tatu, ukimaliza kuiota hiyo ndoto unajisikiaje ndani yako wewe? Sasa unaweza ukawa umeota ndoto ya kimungu, lakini kuna vitu vingi sana nguvu za giza huwa wanafanya. Namba 1, andika kusahau ndoto. Unaota ndoto nzuri sana na ukiamka unajua kabisa kwamba kuna ndoto nimeota. Unajitahidi kulodi lakini wapi? Unajitahidi kuspeak in tongue lakini wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna kitu ambacho huwa kinakuwa kimetokea. Andika Ayubu mstari wa 20, mlango wa 20 mstari wa 8. Mlango wa 20 mstari wa 8.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 20 mstari wa 8. Ataruka mfano wa ndoto asionekane, naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Ataruka mfano wa ndoto asionekane, naam, atafukuzwa kama maono ya usiku.
Kwa nguvu za giza huwa zinajua kwamba Mungu akishaiweka ndoto kwenye ufahamu wako, kuna kitu ambacho anafanya. Anasema ataruka mfano wa ndoto asionekane. Kwa kipindi unatafuta ndoto haipo, ndoto inapaapaa juu tu. Unajitahidi kuomba, kutaka kujua kuna kitu gani ambacho Mungu amekifanya, lakini hiyo ndoto unakuta haipo. Na wengi hii kitu inawatokea sana. Unapoamka unajua kabisa niliota ndoto, lakini ndoto gani? Kumbe wajanja wameshasafisha. Nasema ataruka mfano wa ndoto asionekane, asionekane. Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nasema kabla hujalala unatakiwa kumwambia Mungu, ndoto zote ambazo zinatoka kwako nikiamka nitazikumbuka. Ukishaanza kusema hivyo, inakujengea mazingira, inakujengea wigo. Kwa nguvu za giza haziwezi kufanya hicho wanachokifanya. Lakini kama hujajijengea huo wigo, utakuwa unaota ndoto alafu nguvu za giza zinazipeperusha. Na ukisoma hapa anasema ataruka kwa mfano wa ndoto asionekane, alafu anasema naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Maana kama haziruki, maana wanahakikisha wanazifukuza. Sasa kuna kitu cha pili pia ambacho huwa kinatokea. Andika namba 2. Utaota ndoto zaidi ya moja. Sasa nisikilize kwa makini. Roho Mtakatifu anapoleta ndoto ndani yako, na unajua kabisa hiyo ndoto imekuja ndani yako, kitu ambacho nguvu za giza wanakifanya, watahakikisha wanakupa ndoto zaidi. Kwa hiyo utaona umeota ndoto ya kwanza labda saa 4 usiku na hujalala, umelala. Unajua ukilalaga unalaga mpaka saa 11 asubuhi. Kwa hiyo umeota ndoto ya kwanza saa 4 usiku. Nguvu za giza wakishajua kwamba umeshaota ndoto ya kimungu, wanakuja na wao wanaanza kukupa ndoto zingine. Wanaweza kukupa ndoto 4. Kuna watu wananielewa sana hapo. Ukija kuamka saa 11 asubuhi unaanza kukumbuka, ili kwaje kwaje nimeota hizi ndoto zote. Ukikumbuka sana utazikumbuka ndoto mbili tu za mwishoni mwishoni hapo. Lakini ndoto ya kwanza ya Mungu haukumbuki. Kwa sababu wanajua kuna kitu ambacho Mungu akiweka ndani yako. Kwa sababu Mungu akiweka hicho kitu ndani yako, wanakupa ndoto nyingine nyingi. Unashangaa, ndoto ya kwanza ni ndoto nimepata promotion. Ndio ndoto ya kwanza Mungu aliyokupa. Baadaye wanakupa ndoto nyingine, ndoto nyingine. Ndoto ya nne wanaokuja kukupa, labda unakula sambusa. Unaota kwenye harusi unakula sambusa. Kweli nakula sambusa? Mbona kuna ndoto ambayo ilikuwa ya kwanza? Ni ndoto gani hiyo? Unahitaji kukumbuka, unakumbuka ya pili, ya tatu. Sema, naendesha baskeli. Ilikuwaje? Yaani nikwambie, hauwezi kukumbuka zaidi ya ndoto mbili. Hauwezi kukumbuka zaidi ya ndoto mbili. Kwa kitu ambacho nguvu za giza wanakifanya, wanahakikisha wanakupa ndoto zaidi ya mbili. Ili ukija kuamka unakumbuka hizo ndoto mbili. Ile ndoto ya kwanza hauwezi kuikumbuka. Ndio maana kuna umuhimu sana kujijengea utamaduni wa kuamka usiku. Kila ikifika saa 9 usiku unaamka. Unaweka na alarm kabisa, unaamka. Alafu unakuwa na diary. Nimeota ndoto gani? Unaandika, alafu unalala tena.
Watu wengine usiku ndio changamoto, analala. Yaani hata kuweka alarm. Kuna alarm fulani nimeziona kwenye internet. Naweka hiyo alarm inakuwa inakupiga. Labda hiyo inaweza kukusaidia. Inakupiga mpaka unaamka. Lakini kuna namna ambavyo kwa mfano mimi hapa huwa najua ndoto ambazo ninaota saa 10 mpaka saa 11 ni ndoto za kimungu. Kwa wakati wote ule Mungu anajua kwamba nitamwekea huyu ndoto kuanzia saa 10 mpaka saa 11. Saa 11:30 nimenyanyuka. Kwa ni rahisi kukumbuka ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikwambii ufanye hivyo. Ila nakuwekea kwamba ujue kwamba usiku ni muhimu sana kuamka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza wanahakikisha kwamba nimekwambia hapo, kitu cha kwanza nini? Kusahau. Na kitu cha pili tuko pamoja. Amen. Amen. Sawa. Sasa nataka tuingie sehemu nzuri sana. Sehemu ya kupambanua ndoto. Kama hizo ndoto zimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Baadaye nitakuelezea namna kuweza kudesign ndoto ambazo zimetoka kwa shetani. Nitakuelezea kila kitu. Lakini sasa hivi nataka tuongee ndoto ambazo zimetoka kwa Mungu. Unapoota ndoto ambayo imetoka kwa Mungu, kitu cha kwanza unatakiwa kufanya, iandike ndoto yako chini. Habakuki 2:2.
Kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 2. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Bwana Yesu asifiwe. Ukipata ndoto yako, kitu cha kwanza unatakiwa kuiandika chini. Kama una iPad, kama una kitu chochote, lakini ihakikishe unaiandika chini. Kwa sababu ndoto wakati mwingine inakuwa na details muhimu sana. Utaelewa hapo mbele. Kama hujaiandika chini, ukawa unaikumbuka kwa kichwa, kuna baadhi ya vitu hautaweza kuvikumbuka. Na hiyo itakupa shida sana wakati wa kuitafsiri hiyo ndoto. Kwa kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kuiandika ndoto yako chini. Anasema iandike, anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi yako ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Iwe wazi sana. Manake iandike into details. Kila kitu kiandike chini. Anasema ili asomaye apate kuisoma kama maji. Unakuta kuna mtu mimi ananitumia message, ananiambia, "Baba, nimeota niko shule ya msingi, manake ni nini?"
Yaani ukisema tu umeota huko shule ya msingi, kuna vitu vingi sana ndani ya hiyo ndoto ambavyo hujaviongelea. Baba, nimeota kwamba nimevaa koti ya kidaktari. Maana yake nini? Kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuvielezea katika hiyo ndoto. Najua kuna mtu mwingine anataka kusikia kwamba wewe unatakiwa kuwa daktari. Atasema amen. Kumbe unatakiwa kuwa buchaman. Maana wote sio makoti meupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni la msingi sana kuandika njozi yako yote ambayo umeiota. Kama una hakika imetoka kwa Mungu, basi unaiandika chini. Namba 2, tafuta kujua theme au ujumbe kwenye ndoto yako. Ujumbe wake unamaanisha nini? Kama ni issue ya ndoa, ujumbe wake ni nini? Baada ya kuiangalia ndoto nzima, ujumbe hasa ni nini? Kama ni habari ya career, ujumbe hasa ni nini? Kitu gani unakipata baada ya kuota hiyo ndoto? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati mwingine ndoto moja inaweza kuwa na ujumbe zaidi ya mmoja. Inaweza ikawa na ujumbe zaidi ya mmoja. Kitu cha tatu, angalia namba katika ndoto yako. Angalia namba katika ndoto yako. Ni muhimu sana. Kuna wakati mwingine unaota ndoto, alafu unakutana na mtu anakuambia huyu mtu ana miaka 20. Kwa ile kuandika kusema 20 ina maana sana kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni theme yake ni issue ya kazi, ukiangalia unaweza kukuta kuna issue ya ofisi, kuna issue ya gari, kuna issue ya kiti. Kwa angalia vitu gani ambavyo vinaendana na huo ujumbe. Namba 5, angalia kama kuna simbo yoyote, simbo. Namba 6, kala, rangi. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna wakati mwingine unakuwa unaota ndoto, afu hujui hata kama umevaa nguo gani, si ndio? Hiyo haina shida. Lakini ukiona kwamba unajua rangi ya nguo ulizozivaa, kuwa mwangalifu sana.
Kama unamuona mwanamke kavaa labda pink, na kwenye ndoto unajua kabisa kavaa pink, andika hiyo color. Unaenda kupanda gari, lakini kwenye gari unajua kabisa kwenye hiyo gari ni ya njano, andika habari ya hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuelezea vizuri sana hapo chini. Namba ngapi tunaenda? Tuko namba 7. Namba 7, angalia wanyama unaowaona kwenye hiyo ndoto. Kama ni wanyama wa kufugwa, unaangalia una mahusiano nao vipi nyumbani na hao wanyama. Lakini pia kama sio wa nyumbani ambao tunawafuga, labda ni wanyama pori, muangalie aina ya mnyama uliyemuota, kama ni simba, kama ni nyoka. Na unaangalia wana sifa gani hao wanyama. Na kitu kingine unatakiwa kuangalia mazingira walionayo, mazingira ambao wanaishi hao wanyama ni mazingira namna gani. Namba 8, vitu ambavyo vinaweza kumsogeza mtu kutoka pointi moja kwenda pointi B. Namaanisha gari, au baskeli au pikipiki. Na kwenye hivyo vitu unatakiwa kuangalia umepanda wewe ndio unaye drive au ana drive mtu mwingine. Na mara nyingi sana ukiwa unaongelea vitu vinavyomtoa mtu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, maana yake ni kusudi. Wewe nikupe angalizo kabisa, ni muhimu sana. Mimi ninakupa skills, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakupa knowledge, lakini Roho Mtakatifu anatakiwa kukupa ufunuo kwenye ndoto. Amen. Na tutasoma kwa habari ya Yusufu ilikuwaje? Kuna wakati mwingine alikuwa na knowledge na wakati mwingine alikuwa na ufunuo. Sasa knowledge inaweza kusaidia sisi wote. Hata ukiota ndoto unaweza kukusaidia kwa awamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu kingine, namba ngapi nena?
Katika hiyo ndoto kama kuna mtu au watu, kama kuna mtu au watu, yamkini kuna rais, kuna waziri mkuu, kuna mfalme, au kuna bosi wako, au kuna mchungaji, chochote kinaweza kawepo hapo. Unaweza ukaota ndoto ukamwona rais na Mungu akawa amekuteua kwamba ukawe rais wa Manzese. Inawezekana. Sio kuna rais wa Manzese, si ndio? Inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Namba 10. Jaribu kujua ndoto ni ya wakati gani. Kama ni wakati ujao, maanake hiyo ni prophetic. Kama ni wakati uliopo, maana hicho kitu kitatokea wakati huo huo uliopo. Na kama kitu kinatokea wakati uliopita, mara nyingi ukiota ndoto kama ina wakati uliopita, mara nyingi Mungu anakueleza kwa baada ya kitu ambacho unatakiwa kukitegua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya kwanza ni namba, isome. Pointi ya pili. Pointi ya tatu. Pointi ya nne. Pointi ya tano. Pointi ya sita. Pointi ya saba. Pointi ya nane. Pointi ya tisa. Pointi ya 10. Yaani kuna mtu Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukaichambue baadhi ya ndoto. Amen. Sasa kuwa makini na hizo pointi zote ambazo nimekuambia. Sawa eh? Ndio lecture hii jamani. Kazi ya mwalimu ni kukufundisha wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, nisomee kitabu cha Mwanzo mlango wa 41. Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto. Na tazama, amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka.
Rudia tena.
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto. Na tazama, amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja namba 1 pale. Tunaiona namba 1. Umeandika ndoto yako yote chini na details zake zote. Sawa eh? Namba 2, unatakiwa kujua theme. Na kwenye hiyo theme inazungumzia kitu gani? Ndio tumeweka ndoto yetu chini hapo vizuri. Inazungumzia kitu gani? Maana ndo ndoto ambayo kaiota mfalme. Kwa kitu gani ambacho kinazungumzwa hapo? Theme. Ujumbe ulioko kwenye hiyo ndoto nzima. Simama. Nyosha mkono wako ulipo. Ndio tunajaribu hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mara ya kwanza niliota ndoto.
Sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia theme. Baada ya Farao kuiota hiyo ndoto, kuna ujumbe gani hapo ambao umeupata?
Bwana Yesu asifiwe. Katika ile ndoto nikiangalia
Theme tu, nataka kupata theme.
thima nimeona wanyama.
Ujumbe.
Cha pili nikaona nyakati, miaka miwili.
Hapana. Nataka ile theme. Umeona vizuri sana. Nataka ile theme. Amen.
Ng'ombe waliokonda kuwala ng'ombe wale wanene.
Pigeni makofi. Kwa hiyo ndo ujumbe mzima ulioko kwenye hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Naingia pointi ya 3. Inasemaje? Leo mtakoma. Kama mmezoea kupokea. Ujumbe unasemaje? Pointi ya 3. Katika angalia namba. Haya. Katika ile ndoto yako ukisoma, kuna watu wengine wako kule nje. Kuna wengine wanaweza kwenda kule nje. Katika hiyo ndoto ambayo imeandikwa hapo, kuna namba ngapi? Sio useme 7 7. Nyosha mkono juu. Hapo.
Namba 7.
Kuna namba ngapi?
7.
Namba 7.
Tumeona wote? Kuna ng'ombe 7, sawa eh? Haya. Twende namba 4. Namba 4 nasemaje? Ukiangalia kwenye hiyo ndoto kuna vitu ambavyo vinaendana na hiyo theme. Isome ndoto vizuri. Karibu.
Ambao ng'ombe wanakula nyasi.
Kuna ng'ombe ambao Wamekula nyasi.
Wanakula nyasi.
Sawa eh? Sawa. Twende na nyingine. Namba ngapi inakuja? Namba 5. Kuangalia kama kuna simbo yoyote hapo, hamna. Twende namba 6. Kwenye ndoto kuna kala yoyote? Hamna, si ndio eh? Twende namba 7. Namba 7 anasemaje? Kuna wanyama gani hapo? Ng'ombe, si ndio eh? Na ng'ombe ni wanyama ambao tunaishi nao, si ndio? Namba 8. Vitu ambavyo vinaweza kumsogeza mtu, si ndio eh? Kwenye hiyo hamna, si ndio? Namba 9. Kama kuna mtu au watu. Hapo kuna nani? Farao. Si unanielewa? Namba 10. Jaribu kujua ndoto ni ya wakati gani. Na hiyo ndoto ni ya wakati gani? Uliopita. Ni ya wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia vitu utagundua kwamba umeviona vitu vingi sana. Kuna vingine hujaviona, lakini kuna vingine umeviona. Sasa nataka unisomee tafsiri ya hiyo ndoto. Noel?
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41.
Tafsiri ya hiyo ndoto.
Mstari wa 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Mungu kamwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Maana yake ni wakati ujao. Anasema
wale ng'ombe saba wema ni miaka 7.
Subiri kwanza. Wale ng'ombe 7 wema ni miaka 7. Sasa nisikilize kwa makini. Nikwambia Yusufu alikuwa ana skills alafu ana ufunuo. Yeye kujua kwamba ni ng'ombe 7 Angeweza kusema ni miezi 7. Si umeelewa eh? Lakini akasema ni miaka 7. Manake kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alimfunulia humo ndani. Ndio maana mimi nachokupa nakupa skills. Lakini kuna nafasi ya Roho Mtakatifu kukupa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wale ng'ombe 7. Sema tena.
Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja.
Bwana Yesu asifiwe. Sijaongelea habari ya masuke. Lakini nasema kwa wale ng'ombe 7 wema, manake ni miaka 7. Ambao kwenye hiyo miaka ni miaka ambayo Israeli wataenda kunufaika. Watakuwa wanahifadhi chakula. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka 7 ambayo ni mizuri kabisa, ambao Farao anatakiwa kuingia. Lakini anasema kuna miaka 7 mingine, ni ng'ombe 7 wengine ambao hao ng'ombe ni ng'ombe ambao wenye njaa, wakaja wakawala wale ng'ombe 7 wa kwanza. Sasa ukiangalia kwenye hii passage ambayo nimekusomea, utakuja kugundua kuna vitu ambavyo vinaingia kwenye ile kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Na ukianza kufikiria utakuja kugundua kwamba kwenye namba 1 mpaka namba 10 ndoto zako nyingi sana zinaingia hapo. Ukianza kufikiria ndoto nyingi sana ambazo umeziota ambazo ni ndoto za kimungu, utakuja kugundua inacheza kwenye hiyo eneo kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Unaweza usione namba 1, unaweza usione namba 2, unaweza kukuta namba 3, namba 4, namba 5. Kwa hiyo Yusufu kitu cha kwanza alikuwa nacho ni uwezo aliokuwa nao. Lakini kitu cha pili alichokuwa nacho, alikuwa na revelation. Kwa uwezo ukiongoza na revelation ndio ikamsaidia kuweza kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jitafakari kwa habari ya ndoto ambayo umeiota wewe. Afu iangalie katika hivyo vitu 10. Utakuja kugundua ina maana kubwa sana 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 sana. Wiki ijayo nitakuja na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja na ndoto. Na vitu vyote ambavyo nimeviongelea hapa tutai display pale, na watu walioko online wataiona. Tutai display. Alafu tutaanza kuzungumza kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Na vitu gani ambavyo wewe umeviona. Bwana Yesu asifiwe. Vitu gani ambavyo wewe umeviona. Lakini tukishamaliza hapo, nitaanza kufundisha sasa namna ya kudiscern ndoto, kwamba hii ndoto ni ya nguvu za giza hii. Kwa nini ndoto nguvu za giza? Kuna vitu gani ambavyo vimetokea? Tutaanza na ndoto kwanza, alafu tukimaliza ndoto tutaingia kwenye eneo la maono. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa siku ya leo? Kitu ambacho nakitamani sana ukavikumbuke kuliko vitu vingine vyote nilivyokuelezea, ukakumbuke hayo mambo 10.
Kuna mtu mwingine haandiki. Haandiki. Alafu baadaye anakuwa kwanza kunitumia. Kuna mmoja alinisikitisha sana. Nilipomaliza kufundisha, nikaenda ofisini, akanitumia message, mtumishi, naomba unisaidie notes zako. Tusimame. Unajua kudiscern ni tofauti sana. Kunahitaji wewe na mimi tukae pamoja tuweze kuvizungumza hivi vitu. Ni tofauti sana na masomo mengine. Na tutaenda hivyo hivyo. Tutatoka kwenye ndoto, tutaingia kwenye maono. Na hapo ndo kuna fujo za kila aina. Nimekuota, sawa, haina shida. Ila sasa ikifika kwenye level nimekuona. Nimekuona mtumishi unatoka kanisani afu ghafla ukagongwa na gari. Alafu nikasema ah! Nakuuliza swali la kwanza, umeniota, umeniona? Nasema kweli nimekuona, sijaota. Kuna vitu vya kuvishughulikia. Kwa sababu kuna watu wanaona kabisa, wanaona, lakini ni nguvu za giza zinazowaonyesha kabisa. Na nilikuwa naambia mke wangu jana, nikamwambia shida iliyopo sasa hivi, watu wengi sana wanaupima unabii. Watu wengi sana wanaupima unabii. Lakini ni watu wachache sana wanaweza kwenda ndani zaidi ya kumpima mtu aliyekuwa anatoa unabii. Kwa sababu kuna mtu ana pepo tambuzi. Anakuita Gwamaka, anaanza kuelezea. Umesoma Tumaini, we ni mwanasheria, anakuelezea kila kitu. Unaona ule unabii uko vizuri kabisa. Lakini issue ni kwamba sio hii issue ya unabii, issue ni yule mtu aliyetoa ule unabii. Kwa sababu ana pepo tambuzi. Issue sio unabii wake. Na hata unabii ukiupeleka kwa watu, wataupima na wataona ni mzuri na exactly. Lakini issue ni mtu. Wakati anaotoa ule unabii, alisukumwa na roho gani? Kwa sababu issue ya mtu anatoa unabii afa anakuambia mambo ambayo sio akikwambia tu mwenyewe unaangalia unasema hivi vitu sio mimi. Hivi vinajulikana. Lakini ukija kwenye issue ambayo mtu anatoa unabii na huo unabii ukiuangalia, unaupima, unagundua kwamba umenyoka hivi. Unatoka kutoka kwenye kupokea ule unabii kuja kumpima yule mtu aliyetoa huo unabii. Hivyo vitu vyote tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kanisa la sasa hivi ni muhimu sana, ni muhimu sana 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 kuvijua.
Kwa sababu ya mengi yanatokea. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, ni mkaka, kaja kwangu analia. Nikamuuliza nini shida? Akaniambia huwezi amini, nabii kaja kamfuata mke wangu kaniambia kwamba pamoja na kwamba nimemoa, hiyo ndoa sio halali. Na tumekaa naye miaka 6. Kwa hiyo na huyo dada hasikii la kuambiwa wala hajui chochote. Yuko na nabii tu. Yeye na nabii tu. Kaambia kamlete mke wako. Akaja. Nikamuulizia issue ilivyokuwa, kanielezea vizuri. Nikajua kwamba yule nabii ana shida kidogo. Anajaribu jaribu. Lakini shida ikawepo kwa huyu binti. Kumbe kwao wote hawajaolewa. Na kila mtu akiolewa anaenda huko anarudi. Ndio yake na buma. Kwa kumbe kuna spirit zilitoka kwake zikaenda kwa yule kaka, kwa huyo nabii. Zikamfanya nabii kusema kile alichokuwa anakisema. Na mwambie yule dada mapepo yakalipuka. Na yule anasema tulitoka kwake tukaingia kwa, mliingia kwa nabii hana ulinzi. Tukaingia kwa nabii. Ndio akavisema hivyo vitu afu tukatoka kwake tukaja huko. Kupambanua roho ni jambo la msingi sana. Sana, hasa kwenye kizazi chetu tulichopo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu viwili nataka tuviombee. Kitu cha kwanza, kusahau ndoto. Amen. Muombe Mungu. Mwombe Mungu kuanzia leo hii mimi sitasahau ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la pili, nguvu za giza kuweka ndoto zaidi ya moja. Mwambie Mungu kwamba Mungu nisaidie, nitakapoota ndoto yako nikaamke. Au Yesu azungushie huo wigo, nisipate ndoto zingine zozote kabla sijaamka. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa ajili ya mtoto wako. Asante kwa ajili ya kile kitu ambacho nakifanya. Asante kwa ajili ya kila kitu ambacho nakifanya. Asante kwa ajili ya kila kitu unachofanya. Wakati huu Bwana umeenda kwa fungulia, umeenda kwa kufanya kile kitu ambacho nakitaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti la hai. Wape uwezo wa kukumbuka. Wape uwezo wa kukumbuka, wa kukumbuka ndoto zako wewe, wa kukumbuka ndoto zako wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Mungu kasaidie Bwana, tukaote ndoto ambazo ni za kwako wewe, wala tusiongezewe ndoto za nguvu zingine za giza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Akusaidie ndoto yako uweze kuikumbuka. Msihi Bwana, mwambie Mungu nisaidie. Nisaidie katika usiku wangu ukizungumza na mimi, iwe ni saa 8, iwe ni saa 6, iwe ni saa 9. Bwana Yesu nisaidie niweze kukumbuka ujumbe wako.
Nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana. Nisaidie wakuu wa anga wasipate nafasi ya kuharibu kusudi lako katika ndoto. Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie niweze kuamka, nisaidie niweze kukumbuka instruction ambazo Mungu nimepewa na mtumishi wako. Bwana natazama kwamba kupitia ndoto ni sehemu ya wewe kuzungumza na mimi. Nisaidie Bwana, malango ya ndoto yakawe wazi kwako, yakawe wazi kwako, yakawe chini ya mamlaka yako, yakawe chini ya utawala wako e Bwana. Nisaidie Bwana, kwa kuwa najua kuvuka kwangu kunategemea na instruction ambayo Bwana unaitoa kwenye ndoto. Instruction ambazo zinahusiana na watoto wangu, instruction ambazo Mungu zinahusiana na uzao wangu, instruction ambazo Mungu zinahusiana na kazi yangu, hata Mungu biashara zangu. Tazama Mungu, tunajua tunahitaji maarifa ili tusiweze kuangamia, lakini Mungu katika utoto wetu tunatumia ndoto kwa ajili ya kuzungumza na sisi pale ambapo Mungu hatuna maarifa kupitia neno lako, lakini Bwana ndoto na picha za ndoto ni njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza na sisi. Bwana tunasema asante kwa kuwa hata maarifa ya siku ya leo Mungu tuliyahitaji. Tuliyahitaji Bwana, kwa kuwa mara nyingi umezungumza na sisi kwa njia ya ndoto, lakini Bwana tumeshindwa kujua maana yake ni nini. Na siku ya leo Bwana umetupa uhalisia wa kusudi lako juu ya ndoto ambazo Mungu unatupa. Na sisi Bwana tunasema asante. Asante Bwana kwa kuwa utatupa uwezo wa kuzikumbuka, utatupa uwezo Bwana wa kutambua ndoto ambazo Bwana zinatoka kwako, na Mungu tutazikumbuka. Na kupitia maarifa ambayo Bwana umeachilia siku ya leo, tunatambua Bwana utatuwezesha hata katika interpretation ya hizi ndoto. Bwana tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa jina la Yesu, amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unaweza kuchukua sadaka yako.